Ya ama hakika ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri katika anga za kimichezo. Na tukiwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, maandalizi yamekuwa ni makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tumeweza kuona klabu hiyo ikiweka kambi nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ile ya kimataifa. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiumiza vichwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba pamoja na uongozi mzima wa klabu ya soka ya Simba ni kuhusu nyota wao Kibu Denis Prosper ambaye atokea kambi ya klabu ya soka ya Simba imeanza hapo nchini Misri. Kibu Denis hajaonekana katika kambi hiyo, ikiwa ni miongoni mwa mmoja ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wana mkataba ndani ya kikosi hicho. Bana, Kibu Denis Prosper amefunguka kuweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya Simba Day, ambapo Kibu Denis Prosper ameeleza kuwa matatizo ya kifamilia ndio yaliweza kumfanya asiweze kuonekana katika kambi ya klabu ya soka ya Simba, lakini Kibu Denis Prosper amefunguka na kueleza kuwa yeye haidai klabu ya soka ya Simba chochote katika swala zima la kimikataba na mahitaji yake muhimu ambayo yapo ndani ya mkataba. Bwana, hii ni neema kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuweza kumuona Kibu Denis Prosper mkandaji akirejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bwana, kwa sasa Kibu Denis Prosper yupo nchini Norway akiwa katika mapumziko ya siku chache, baadaye ataweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.